Hapa ni eneo la Basihaya, mahala ambapo ni miaka mingi sana tumekuwa na shida ya mafuriko ya maji. Mafuriko haya yanasababishwa na TANROADS kujenga barabara ya Tegeta Bagamoyo bila mitaro, pamoja na factors zingine, lakini factor hiyo ikiondolewa mambo mengine yatakaa sawa. Kwa hiyo nimeongea na waziri, Mheshimiwa Waziri bungeni, tukakaa kikao kidogo, tukakubaliana kwamba waje kuangalia kwa ajili ya kuleta solution ya muda mfupi na ya kudumu kwa ajili ya wananchi. Kwa bahati nzuri leo Mheshimiwa Waziri pamoja na mkuu wa mkoa na viongozi wa wizara wamefika hapa kwa ajili ya kuangalia wafanye nini kwa muda mfupi na kwa muda mrefu kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo nafikiri Mheshimiwa Naibu Waziri atawaambia kwamba wameona nini na wanataka kufanya nini. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuwaita waje waone, wafanye assessment ili kuwatoa wananchi kwenye shida hii walionayo.
Ukubwa wa tatizo ukoje katika eneo?
Tatizo hili si la kimaendeleo. Kuna mambo ambayo serikali inafanya maendeleo na kuna mambo ambayo ni kuokoa maisha ya watu. Na kwenye kuokoa maisha yangu ya watu, we need to be quick responders kama kwenye hili. Kwa hiyo mimi nawaomba serikali wasifanye swala hili la kimaendeleo. 20 years swala la mafuriko lipo siku kwa siku, walifanye kuwa swala la dharura kuliko waje wajikute wanalazimika kuleta helikopta na kuwatoa wananchi waliozama kwenye maji, watatumia fedha nyingi zaidi. Kwa hiyo nawasihi sana, kuwaomba sana, na bahati nzuri rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni mtu msikivu na amewatuma viongozi wake hapa ili waje waone hili jambo na wafanye assessment, na wao wamekuwa wepesi wa kuitikia, wameitikia. Bila shaka leo watatuambia watafanya nini.